TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
Naam, uhali gani mtazamaji, karibu katika kipindi cha Reli na Matukio kwa mara nyingine tena. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kipindi hiki kinaletwa kwako na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC, kikiandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano. Leo mtazamaji, katika kipindi cha Reli na Matukio tutaanzia Simiyu kule katika wilaya ya Maswa kuangazia ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha tano cha Mwanza mpaka Isaka. Tukisalia huko huko katika kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa, tutatazama pia ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Lakini pia vile vile tutarudi Dar es Salaam. Hapa tutakuwa na maafisa habari, mawasiliano na uhusiano serikalini wakitembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, kutoka hapa Sifuri mpaka Soga mkoani Pwani.
Leo ni siku yangu ya tatu na niko kwenye wilaya hii ya Maswa.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, kama ambavyo nimekuarifu awali, tayari tunaanza kipindi chetu leo hii tukianzia wilayani Maswa mkoani Simiyu, ambapo ni ziara ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha tano cha Mwanza mpaka Isaka, kama ambavyo unashuhudia hivi sasa akikagua eneo ambalo tayari reli imekwisha tandikwa. Karibu mtazamaji. Mtazamaji, katika kuhitimisha ziara yake ya siku tatu mkoani Simiyu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anakagua maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Mwanza hadi Isaka kwa kutembelea eneo hili la Nyanshimba wilayani Maswa, ambapo ujenzi wa reli umefikia hatua ya utandikaji. Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa akitoa taarifa fupi ya maendeleo ya ujenzi kwa Waziri Mkuu Majaliwa, anaeleza kuwa kipande hiki cha tano chenye urefu wa kilomita 341 kimefikia zaidi ya asilimia 28.
Lakini kipande cha tano ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio upo hapa, tuko asilimia 28.03. Na baada ya hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu nitakupitisha. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyojua kipande hiki kina urefu wa kilomita 341 kwa maana ya njia za kupishania, lakini kwa maana ya njia ya moja kwa moja ni kilomita 249. Na thamani Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kipande hiki ni dola za Kimarekani bilioni 1.326 ambayo sasa na trilioni 3.062. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama sehemu ya ujenzi unavyoendelea, tumeshaanza awamu ya pili ninapozungumza sasa hivi. Kwa maana ukienda sasa hivi kipande cha kutoka Tabora kwenda Kigoma, wakandarasi tayari wako site wanaendelea na mobilization kwa maana ya kujenga makempu, lakini vile kuwapa maeneo kwa ajili ya matayarisho ya ujenzi. Lakini tayari mkandarasi tulishamlipa pesa kwa maana ya advance payment, na sasa hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkandarasi yuko kwenye kipande cha kutoka Tabora kwenda Kigoma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kipande hiki kina wafanyakazi 6771 ambao wako katika kipande hiki tu cha kutoka Mwanza mpaka Isaka. Na wafanyakazi, najua watu wa Simiyu wangetaka kusikia, tuna wafanyakazi zaidi ya 520 wanatokea Simiyu tu peke yake katika hiyo idadi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maana ya uwiano na raia wa kigeni, asilimia 91.71 wa Tanzania na asilimia 8.29 ni wafanyakazi wa kigeni. Kwa hiyo unaona kwamba tuko zaidi hata ya ile asilimia ambayo ya kimkataba ambayo ilikuwa ni asilimia 80.
Mara baada ya kupata taarifa ya maendeleo ya mradi huu wa kimkakati ambapo mpaka sasa unatekelezwa kwa awamu mbili, yaani awamu ya kwanza ya Dar es Salaam mpaka Mwanza na awamu ya pili ya Tabora mpaka Kigoma, mtandao wenye zaidi ya kilomita 2000 za reli ya kiwango cha SGR. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anapanda juu ya tuta la reli na kukagua kipande ambacho tayari reli imekwisha tandikwa. Mtazamaji, katika eneo hili la Nyanshimba, pamoja na wafanyakazi wa Shirika la Reli Tanzania na wa mkandarasi wa ujenzi wa reli kwa kipande hiki, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipokelewa na wakazi wa maeneo yaliyoko kando ya njia ya reli, jamii ambayo inaguswa moja kwa moja na mradi. Akizungumza na wananyanshimba, Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa wito kwa jamii hii kulinda mali na vifaa mbalimbali vya ujenzi.
Tusitamani tamani hivi vidudedude hivi vinavyotumika kujengewa, mataruma haya, ile skru zile. Unajua vitu vingine hivi sio rahisi kuvitumia, lakini basi mtu anaridhika tu kuvinyofoa na kuvipeleka nyumbani, hata kama huvitumii. Tusifanye hayo. Na kwa kuwa hatujapata tatizo lolote, kwa kweli mimi nawashukuru, jipigieni makofi wenyewe kabisa kabisa kabisa.
He has also invested on standard gauge rail which is completed from Dar es Salaam to Morogoro. Pia amewekeza katika reli za mwendokasi ambayo imekamilika kutokea Dar es Salaam kwenda Morogoro. Obegije bagosha ganzwi mlole obegije amaleli kwengela Dar es Salaam mpaka Milogolo nokono ayo imalampage tukukabonaga.
Mara baada ya eneo la mradi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipata fursa ya kuzungumza na wanamaswa katika mkutano wa hadhara uliofanyika Malampaka wilayani humo, ikiwa ndio hitimisho la ziara yake mkoani Simiyu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameeleza kuridhishwa na maendeleo ya mradi, akiongeza kuwa kutokana na miundombinu ya reli ya kisasa inayojengwa, wakazi wa Malampaka wana kila sababu ya kuchangamkia fursa za kiuchumi ili kunufaika na matokeo ya uwekezaji huu mkubwa wa serikali.
Lakini ziara yangu leo Maswa na hasa hapa Malampaka ni kuja kukagua reli. Reli yetu ya kimataifa, reli yetu itakayosukuma treni kwa njia ya umeme. Na hapa Malampaka kuna kituo kikubwa chenye shughuli kubwa mbili. Moja, kubeba na kushusha abiria. Mbili, kubeba na kushusha na mizigo. Mheshimiwa Mashimba, umesema unataka pia na mifugo. Tuna reli mbili hapa, ile ya zamani na hiyo mpya ya kimataifa. Lakini hata ya kimataifa nayo itakuwa na mabehewa ya kubeba mifugo pia kupeleka Ruvu. Mna shida gani? Ndio mpango wa serikali. Sisi tunapozungumza haya, tunazungumza haya kuwa ndio mahali ambako tunakwenda kupanua wigo wa kila mmoja kuwa na uchumi. Wakulima, lima mchele, lima mpunga, mpate mchele wa kutosha, tutauza pale. Lima bustani, mboga mboga zitauzwa pale kwa wanaotoa huduma za chakula. Utakuta mnyororo unakuwa mrefu, unamkuta mpaka aliyoko kitongojini.
Mtazamaji, miundombinu ya usafiri na usafirishaji ni kiungo muhimu katika maendeleo ya sekta yoyote ile. Kilimo na ufugaji vikiwa ndio shughuli kuu za kiuchumi kwa wakazi wa maeneo yanayozunguka Malampaka na mkoa wa Simiyu kwa ujumla. Waziri Mkuu Majaliwa anaeleza kuwa sekta hizo zinatarajia mabadiliko makubwa kutokana na reli ya kisasa, hivyo kuiagiza halmashauri ya wilaya ya Maswa kuanza mikakati itakayomudu kupokea mabadiliko ya kiuchumi mara baada ya mradi kukamilika.
Wana Malampaka, jipangeni. Jipangeni wana Malampaka, fursa zinakuja. Kwanza halmashauri hapa tunajenga kituo kikubwa kitavutia wananchi wengi kujenga karibu na eneo la kituo. Pimeni ardhi, pima ardhi inayozunguka eneo la kituo hicho kikubwa, na wananchi huku wapimiwe ardhi yao, wapate hati ya viwanja vyao vya makazi, wapate hati ya maeneo yao ya kilimo, ili hati yao iwasaidie kupata mitaji kufanya biashara na kituo chetu cha Malampaka. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Reli Tanzania na Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Reli Tanzania, haya tunayosema hapa leo ni yale ambayo tunataka tuyaone yakitokea. Wananchi, hii reli inajengwa kwa ajili yenu. Hapa tunaposema tunapakia abiria na kushusha, wananchi, anza kujenga nyumba za kulala wageni mzuri. Jenga guest house hapa, jenga mahoteli hapa. Reli inapokamilika inaanza kazi, mtu anashuka hapa Malampaka anakula hotelini kwake, akiamua kulala kesho ataenda Mwanza.
Awali akizungumza mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mbunge wa jimbo la Maswa Magharibi Mashimba Ndaki ametoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwekeza katika ujenzi wa reli ya kisasa na kuwekwa kwa kituo cha mizigo na cha abiria katika eneo la Malampaka. Kwa upande wake, mbunge wa Busega Simon Songe ameeleza yale anayotarajia kutokana na reli ya kisasa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tunashukuru kwa kufikiria kuweka kituo kikubwa cha usafiri na ushushaji wa mizigo kwenye reli ya kisasa ambayo mchana huu wa leo umeikagua. Sisi tunamshukuru sana sana kwa kuwa tumehakikishiwa na mkurugenzi wa reli kwamba hapa kitawekwa kituo kikubwa cha kushusha na kupakia mizigo. Na mizigo mojawapo ni mazao yetu, ambapo zao letu mojawapo ni zao la pamba. Sisi tunamshukuru sana sana. Tunaamini kwa kuwa sisi ndio wakulima wazuri wa pamba kwenye nchi hii, tutanufaika pakubwa sana kutokana na reli hii ya kisasa, kutokana na kituo hiki kikubwa.
Nikiri wazi, mradi huu utakuwa ni mradi wa tija katika nchi yetu ya Tanzania, utakuwa ni mradi wa tija katika mkoa wetu wa Simiyu, kwa maana ya hapa Maswa. Ninaamini kuna vijana wamepata ajira, kuna vijana watapata mambo mengi kutokana na mradi huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, peleka salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana kwa sababu ametupa fedha nyingi ambazo zimekuja kwenye mkoa wetu wa Simiyu, kwa Kisukuma tunaita mashitabarua, yaani hazihesabiki.
Mtazamaji, Reli na Matukio pia imezungumza na wanamalampaka kufuatia wito wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuwasihi kuchangamkia fursa zinazotokana na ujenzi wa reli ya kisasa wakati wa ujenzi na baada ya mradi kukamilika.
Mabadiliko tumeyapata kwa sababu Malampaka tumepata maendeleo na halafu tumepata nyumba ambazo tulikuwa hatujawahi kupata Malampaka. Kwa hiyo mradi huu tumefaidika kikubwa mno sana.
Na kwa mfano biashara hapa unaonaje baada ya mradi huku kuanza kufanya kazi?
Biashara tumepata kwa sababu biashara tumepata na biashara tunauza kutokana na hao watu waliokuja wageni kwenye nchi ya Malampaka.
Ujenzi wa reli ya kisasa, faida kubwa kabisa, kwanza ni usafiri wa haraka. Mazao yetu yatasafiri kwa haraka, na sio mazao peke yake, sisi wenyewe wanadamu tutakapotaka kusafiri kwenda sehemu, ujenzi wa reli utatusaidia kusafiri bila kupata matatizo.
Sisi wananchi kwanza tunafurahia, kwanza tunapata umo umo mahitaji. Kama unataka biashara, wakina mama inahitajika wawe na biashara ndogo ndogo, maana tutaleta manufaa zaidi. Maana huu mradi yani kwa kwetu wa Malampaka tunashukuru sana.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, kama ambavyo nashuhudia ndivyo ambavyo ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa inavyotamatika hapa eneo la Malampaka wilayani Maswa mkoani Simiyu, akitembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa katika eneo hili na kushuhudia maendeleo ya ujenzi ambapo imefikia zaidi ya asilimia 28 hivi sasa. Na kutamatika kwa ziara hii ndivyo ambavyo inatupa nafasi Reli ya Matukio kuangazia mambo mengine. Mtazamaji, tukisalia katika kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, tuigeukie sasa ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma ikiongozwa na mwenyekiti Jerry Silaa kukagua kipande hiki cha ujenzi jijini Mwanza, Kishapu mkoani Shinyanga na hatimaye Maswa Simiyu. Kituo cha kwanza ni ujenzi wa daraja la kilomita 1.4 Mkuyuni wilayani Nyamagana jijini Mwanza. Ujenzi ukiendelea, zege halilali, kazi iendelee.
Kwa ajili ya msingi nguzo 216. Mpaka sasa hivi ashajenga nguzo 65 zishakamilika. Itakuwa na mihimili kwa ajili ya kutofautisha tuta na ile nguzo nyingine za katikati. Kitaalamu huwa tunaita abutment. Ziko jumla 4. Abutment ya kwanza msingi ushakamilika, ndio iko mbele yetu pale. Sasa hivi anajenga kuelekea juu. Na umbali kati ya nguzo moja mpaka nguzo nyingine ni mita 25. Alafu baada juu ya hizo nguzo tunaweka beam. Na mpaka sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa misingi kama nilivyosema, 65 ishakamilika na bado tunaendelea na nguzo nyingine. Unaona kwa kule kuna mashine zinaendelea kuchimba kwa ajili ya hiyo misingi.
Mtazamaji, ili kupata ardhi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hii ya kisasa, katika baadhi ya maeneo shirika hulazimika kutoa maeneo ya watu binafsi ama taasisi, zoezi linalofanyika kwa kufuata taratibu zote za kisheria kwa kushirikiana na ofisi ya mthamini mkuu wa serikali. Mfano hapa katika ujenzi wa daraja hili jijini Mwanza, ambapo diwani wa kata ya Mkuyuni anaeleza mbele ya kamati hii ya bunge kuwa zoezi la uthamini na ulipaji fidia limekamilika na kila aliyepitiwa na mradi amepata stahiki yake.
Na hili eneo tayari nyumba za wananchi wote zilizochukuliwa na mradi wamekwisha lipa fidia, kwa hiyo hakuna malalamiko yoyote. Tunachotegemea ni kupata mradi, lakini kuweza kunufaika na mradi kama wanamkuyuni. Karibuni sana, tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Katika eneo hili barabara kuu inayoingia mjini kati pamoja na reli ya zamani vitapita chini ya reli ya kisasa. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha treni zitakazotembea juu ya reli hii ya SGR kama ilivyo kwa vipande vingine vilivyotangulia haikutani popote na miundombinu mingine ya usafiri ili kuhakikisha usalama zaidi. Kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma aidha ilitembelea na kukagua kiwanda cha Mataruma Seke Kishapu mkoani Shinyanga ambacho kimekamilika na kinaendelea na uzalishaji. Wakiwa kiwandani, kamati ilishuhudia kazi za uhakiki wa ubora wa mataruma kabla ya kupelekwa katika eneo la mradi kwa matumizi. Hii ni ishara kuwa ubora na viwango vinazingatiwa kwa hali ya juu katika utekelezaji wa mradi huu. Kutokea hapa kiwandani, mataruma husafirishwa kwa malori na reli ya zamani hadi eneo la ujenzi. Hapa kamati inashuhudia kipande ambacho tayari reli imekwisha tandikwa.
Kwa sisi tumekuja kuangalia uwekezaji wa mitaji ya umma. Serikali inawekeza fedha nyingi. Ujenzi wa vipande vyote hivi sita vya reli vina thamani ya takriban dola bilioni 10 za Kimarekani, kama bilioni 23 na zaidi za Tanzania. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa ambao unahitaji Watanzania kujua, lakini unahitaji vile vile jicho la Bunge kupitia ile ibara ya 62 ibara ndogo ya pili ya kuisimamia na kuishauri serikali. Kwa hiyo nimekuja kuona kazi inayofanyika. Kipande hiki kimeshatekelezwa kwa asilimia 28. Kuna maeneo tuta limekamilika, kuna maeneo kama umeona reli imeshalazwa, tumeona kiwanda cha kutengeneza mataruma, kazi inaendelea na kazi kusema kweli inaenda vizuri. Kwa hiyo niseme tu moja, kuendelea kuwapongeza na kuwatia moyo TRC ambao wanasimamia ujenzi huu. Lakini la pili, kuipongeza serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza miradi yote ya kimkakati. Hakuna mradi hata mmoja umesimama, miradi yote inaendelea. Lakini
Mtazamaji, katika kipande hiki kinachoanzia Isaka mkoani Shinyanga, shughuli muhimu na ya msingi ya ujenzi wa tuta la reli unaendelea, huku ujenzi ukiwa umefikia katika hatua mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti. Zaidi ni kuhusu kazi zinazoendelea, na hapa mhandisi Christopher Kalisti, meneja mradi wa kipande hiki, anaeleza.
Mpaka sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa tuta ambao tushafikia asilimia 58. Tunaendelea na ujenzi wa madaraja ambao tushafikia asilimia 47. Tunaendelea na utandikaji wa reli, tayari tushafika kilomita 4.5. Tunaendelea na kazi ya ujenzi wa mifumo ya umeme na mawasiliano. Nyuma yangu ni vichwa vya treni ya uhandisi, tunaita treni ya uhandisi kwa maana inatumika kujenga hii reli. Hiyo ni vichwa ambavyo vitakuja kubeba mabehewa. Hayo mabehewa yatakuwa yanabeba kokoto kwa ajili ya kusambaza kwenye tuta, na vile vile itabeba mashine za kuchomelea. Kwa hiyo ni sehemu ya treni ya uhandisi ambayo tutaitumia katika kujenga huu mradi.
Mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi Profesa John Kondoro anaeleza kuwa kazi inaendelea vizuri katika kipande hiki cha ujenzi wa SGR kinachokamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli hii yenye urefu wa kilomita 1219 kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza.
Kwa upande wa maendeleo ya mradi, maendeleo ni mazuri kwa sababu mkandarasi yupo ndani ya mpango kazi ambao uliwekwa kwa maana ya hatua za kukamilisha mradi, na wao wamesema tayari of course kulingana na mhandisi mwelekezi pamoja na wataalamu wetu yuko asilimia 28 ambazo ndizo zinazotakiwa au amefikia kwa sasa.
Mtazamaji, reli na matukio inahamia sasa Dar es Salaam ambako maafisa habari, mawasiliano na uhusiano serikalini walikutana katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuanzia tarehe 27 hadi 31 Machi mwaka huu kwa ajili ya kikao kazi cha 18 ambacho kwa mwaka huu kilibeba kauli mbiu ya mawasiliano ya kimkakati, injini ya maendeleo. Katika kuhitimisha kikao kazi hicho, maafisa habari, mawasiliano na uhusiano walipata nafasi ya kutembelea ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, moja kati ya miradi ya kimkakati nchini. Ziara ilianzia jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam, jengo maridadi lenye ukubwa wa mita za mraba 13,500. Ni jengo la aina yake likijumuisha huduma mbalimbali kando na zile zinazohusiana moja kwa moja na usafiri wa treni. Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa anaeleza sababu zilizopelekea uamuzi wa kulifanya jengo hili na stesheni nyingine za SGR kwa vituo vya biashara.
Ukiangalia reli za wenzetu, asilimia takriban 30 mpaka 40 ya pesa wanatengeneza kwenye real estate, na asilimia 60 linakuja kwa mizigo na abiria. Ndio maana reli za wenzetu wanatengeneza pesa. Kwa hiyo tulifikia kwamba kwa sababu sisi tunapita maeneo ambayo ni prime area, tutengeneze biashara. Kwa hiyo station zetu ni business center, sio station tu. So lazima watu wawepo hapa kwa sababu kuna train. Hata kama train haipo, utakuta watu wako wengi hapo wanafanya transaction, wengine kwa sababu tutakuwa na shop nini, watu small shops, kuna supermarket humu ndani, tuna benki. Asilimia karibu 80 sasa hivi ya eneo limeshachukuliwa tayari na wafanyabiashara. Kwa hiyo utakuwa na biashara hapa zinafanyika. Kwa hiyo ukija hapo utakuta watu, maisha yanaendelea. Whether kuna treni, haiko treni, maisha yanaendelea. Maana yake nini kwa TRC? Maana yake watakuwa wanatengeneza pesa hata kabla ya kuzungusha treni.
Wakiwa ndani ya jengo hili mithili ya madini ya Tanzanite, fahari ya Tanzania, wataalamu hawa wa mawasiliano walitembelea chumba cha kuongoza treni, maeneo ya maduka na migahawa, ukumbi wa watu mashuhuri na jukwaa la abiria kupanda treni, sehemu ya daraja refu la kilomita 2.5. Ugeni huu ukiongozwa na msemaji mkuu wa serikali ndugu Gerson Msigwa. Safari ilianzia hapo kuelekea umbali wa kilomita 51 kutoka Dar es Salaam, stesheni ya Soga mkoani Pwani, ambapo kabla ya kufika huko walitembelea pia stesheni ya Pugu yaliko mabehewa mapya 14 ya reli ya kisasa ya SGR yaliyoingia nchini mwezi Novemba mwaka 2022 kutoka Korea Kusini.
Maafisa habari, mmeliona behewa jipya la zamani? Hili ndio Escape from Sobibor. Waliosema Escape from Sobibor, aibu yao aibu yetu, aibu yao aibu yetu. Sasa hili daraja la tatu, hebu fikiria daraja la pili likoje? Hebu fikiria hiyo business class, daraja la kwanza kabisa inakuwaje? Sifa na heshima kubwa kwa Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye! Tanzania oye! Twendeni tukawaambie Watanzania kazi kubwa inayofanywa na serikali, tuwaambie jinsi miradi mikubwa ya kimkakati inavyotekelezwa na jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Kule Zanzibar tunasema mambo yanakwenda burbur. Mambo yanakwendaje?
Mtazamaji, mara baada ya kujionea mabehewa haya ya abiria mapya ya daraja la tatu, Reli na Matukio inazungumza na baadhi ya maafisa habari.
Kwa kweli kitu ambacho kimenivutia kwanza standard ya haya mabehewa. Ni mabehewa ambayo kwa hali ya kawaida wengine wanaweza kusema ni executive. Japo wanasema haya ni ile behewa la nani daraja la tatu, lakini hii ni executive. Kwa sababu kwa standard kwanza uhalisia ulioko hapa, hii tunasema ni hali ile, ni hali ya juu, ya executive kabisa.
I'm feeling proud. Moja, kupata nafasi ya kuja kutembelea haya mabehewa na kujionea kwa uhalisia. Upotoshaji ni mwingi sana mitandaoni. Oh, feki, oh, sijui mtumba, lakini ukija hapa unaona uhalisia. Na mimi kama mmoja ya Mtanzania mzalendo, actually nitakuwa mmoja wa ambassadors wa kuspread, wa kuelezea zile habari za ukweli. Kuona ni kusikia, kuona ni kusadiki. Kwa hiyo ningependa tu kuambia wananchi na Watanzania kwa ujumla, mama anaupiga mwingi.
Naweza kusema kwanza mabehewa yaliyoko hapa yapo katika ubora wa hali ya juu na ni mazuri sana, yanaonekana ni mabehewa imara na yanatosheleza kabisa kwa huduma hii ya usafirishaji.
Kwa hiyo kupitia ziara hii itasaidia kwa kiasi kikubwa sana wananchi waweze kupata taarifa sahihi na taarifa hizo zinawafikia wananchi kwa wakati. Kwa hiyo naweza nikasema kwa upande wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia shirika la Reli Tanzania, basi leo imekuwa ni fursa nzuri kwa mabalozi hawa kuweza kupata taarifa sahihi, na hizi taarifa tutasaidiana kuelezea umma kwa ujumla nini hasa kinachofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mtazamaji, kada hii ni kiungo muhimu katika kuhakikisha taarifa sahihi za utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali zinawafikia wananchi kwa wakati, na hivyo kuchochea uelewa kuhusu matumizi ya fedha zitokanazo na kodi zao. Na kwa mantiki hiyo, maafisa habari, mawasiliano na uhusiano ni kichocheo cha dhana ya uwajibikaji na uwazi.
Leo afisa habari anayetoka Nkasi, anayetoka Songea, anayetoka Zanzibar, wote wamepata nafasi ya kuja kuona utekelezaji wa miradi hii mikubwa ya kimkakati inayofanyika kwenye nchi yetu, na tunataka hili liwe sehemu ya kazi zao, kwa sababu nchi yetu inapita katika kipindi ambacho inaandika historia kubwa. Tunatekeleza mradi huu wa reli kwa mfano. Huu ni mradi ambao utatugharimu takriban shilingi trilioni 23 kwa awamu zote mbili. Awamu ya kwanza trilioni 16 na awamu ya pili itatufikisha trilioni 23. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa ambao unatokea kwenye nchi yetu katika kipindi hiki, na ni vizuri maafisa habari wenye jukumu la kuambia Watanzania wakawapa Watanzania taarifa sahihi ambazo sisi tunaamini wakiona watatoa taarifa sahihi zaidi kuliko kusoma.
Kwa kutambua umuhimu wa taaluma hii, TRC imekuwa ni moja kati ya taasisi zinazotoa kipaumbele kikubwa katika kuhakikisha umma wa Watanzania unapata taarifa sahihi na kwa wakati kuhusu huduma na miradi inayosimamiwa.
Tunaamini kwamba sisi kama taasisi tutajifunza kwa wengine na taasisi zingine zitajifunza kwetu, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hizi vitengo ndani ya taasisi, ndani ya serikali vinaimarika, kwa sababu bila kufanya hivyo hakuna namna yoyote wananchi wanaweza kujua nini serikali inafanya. Serikali inajua au wananchi wanajua kwamba serikali inafanya nini kupitia kwa wanahabari. Na ndio maana kama ulikuwa unasikia mkurugenzi anasema kwamba ni lazima wanahabari waijue taasisi, wajenge mahusiano mazuri kati ya uongozi na wao. Lakini kikubwa zaidi kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri Nape ni kuhakikisha kwamba wanahabari wanaingia kwenye vikao vyote vya maamuzi ndani ya taasisi. Sasa sisi kwa TRC nafikiri tuko ahead kwa sababu mkuu wa kitengo cha habari kwetu ni sehemu ya management, ni member wa management ya management. Kwa hiyo anaingia kwenye vikao vyote kuanzia vya management, vya bodi na vingine vyote ambavyo vinahusu taasisi yetu. Na hiyo tunafanya kwa makusudi ndani ya TRC kwa sababu wanahabari ndio wanaohabarisha wananchi. Sasa ili sio kwamba yeye mtu wa kuambiwa, anapokuwa kwenye vikao vyote anajua kabisa taasisi inaenda wapi, bodi inafikiria nini kuhusu taasisi, mambo yanayozungumzwa ndani ya bodi na maelekezo yanayotolewa kwa management, na management inatekeleza vipi na inarudisha feedback kwa bodi. Kwa hiyo unakuta kwamba anakuwa hata akiulizwa kuzungumzia taasisi hahitaji kuja kwangu kama CEO. Labda ewe ni mambo ambayo tunajua yanahitaji ruhusa ya CEO kabla hayajatolewa nje ya nini, kwa maana nje ya taasisi.
Naam, na kufikia hapo mtazamaji, hatuna la ziada katika kipindi cha Reli na Matukio leo hii, ambapo katika sehemu ya mwisho kabisa hapo umeshuhudia maafisa habari, mawasiliano na uhusiano serikalini wakishuhudia kile ambacho kimetekelezwa mpaka sasa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Lakini awali umetazama ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Lakini pia katika kipande hicho umeshuhudia ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali, na wakitazama kile ambacho kimetekelezwa mpaka sasa katika kipande hicho ambacho kimefikia zaidi ya asilimia 28. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka hapa Dar es Salaam. Asante na kwaheri kwa sasa mpaka wakati mwingine katika Reli na Matukio. Kazi iendelee.